Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo ni tarehe 22 ya mwezi wa saba mwaka 2022, tukizidi kukupa taarifa zote ambazo zimejiri upande wa Tanzania. Nadhani tunafahamu tukio kubwa ambalo limetokea kwa siku ya jana au matukio yote ambayo yametokea kwa siku ya jana. Basi moja kwa moja nitakujuza matukio mawili kisha nikilielezea tukio moja na kile ambacho kimehappen siku ya leo. Jana matukio mawili makubwa ambayo yalitikisa katika mitandao ya kijamii. Tukio la kwanza ni kufungiwa kwa msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara. Siku ya jana alifungiwa na kamati ya maadili ya TFF kuto kujihusisha na shughuli zozote za kisoka ndani na nje ya Tanzania takriban miaka 2 na faini ya milioni 20. Ni taarifa ambayo unaifahamu. Hiyo ni tukio la kwanza ambalo unaenda kulitolea maelezo. Lakini tukio la pili ambalo lilitrend kwenye mitandao ya kijamii ni mchezaji wa Simba mwenye uraia wa Senegal Pape Ousmane Sakho kushinda tuzo ya goli bora la mwaka 2022 CAF. Yes, bao lake limechaguliwa kuwa bao bora barani Afrika kwa mwaka 2022, na bao hilo kama unakumbuka alilifunga katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Ilikuwa ni kati ya Simba dhidi ya timu ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast, ambapo Simba walibuka na ushindi wa magoli 3-1. So bao ambalo alilifunga mojawapo Pape Ousmane Sakho limechaguliwa kuwa bao bora la mwaka huu 2022 katika tuzo zilizotolewa usiku wa jana Rabat, Morocco na CAF. Nadhani ndio tukio kubwa lingine ambalo lilitrend katika mitandao. Tukizungumzia tukio la Haji Sunday Manara kufungiwa na shirikisho, kufungiwa na kamati ya maadili ya TFF, ni kwamba Haji Sunday Manara, watu wengi najua watakuwa wanajiuliza, je, ni kazi zipi za kisoka haruhusiwi kufanya au ni kipi anaruhusiwa kufanya? Sasa Haji Sunday Manara siku ya leo amefungukia jambo kubwa ambalo Yanga wanakwenda kulifanya tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, tunafahamu kwamba Yanga Sports Club watakwenda kutikisa. Nikisema watakwenda kutikisa nadhani inafahamika. Yanga Sports Club wanakwenda kufanya sherehe kubwa ya kuanza msimu mpya, kilele cha wiki ya mwananchi. Na Haji Sunday Manara wengi walitegemea awe mshereheshaji kama ilivyokuwa kwa msimu ambao tumeumaliza. Sasa Haji Sunday Manara ametolea ufafanuzi kipi atakifanya juu ya jambo hilo, japo amefungiwa kuto kujishughulisha na shughuli zozote za kisoka ndani na nje ya Tanzania, lakini yeye amesema iwe isiwe atafanya, otherwise waje wamuue, lakini atafanya. Basi nitaomba ujue kama alivyosema. Katika ukurasa wake wa Instagram kaposti video inaonyesha release, ikionyesha niseme introduction, niseme hivyo kama introduction fulani hivi inaonyesha kwamba kile kitakachofanyika au niseme ni promo wanaoifanya kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi mwezi ujao tarehe 6. Na chini katika caption anasema hivi, kumbe tatizo ni hili, ha ha ha, la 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 la. Kwamba kama tatizo ni yeye kuja kuifanya kilele cha wiki ya mwananchi na kwa kubwa ndio ukafungiwa, basi wasizani wamemweza bado sana. Alafu akaendelea na kusema hivi, wamebugi kwangu. Anasema kamati ya maadili wamebugi kwangu, sitawaacha wananchi na litakuwa tamasha kubwa kuliko mlivyodhamiria. Simjui yoyote anayenisogelea kwa kufuatiliwa katika Instagram kwa watu wa football kunizidi, kwamba hakuna mtu yoyote anayefuatiliwa katika watu wa football kumzidi yeye. Kwa hiyo anafuatiliwa zaidi kuliko mtu yoyote katika watu wa football. Alafu anaendelea kwa kusema hivi, nguvu hiyo nitaitumia effectively kulipush hili concept. So kwamba atatumia nguvu ya wafuasi alionao mitandaoni kupush hiyo concept ya kilele cha wiki ya mwananchi mpaka iwe vile ambavyo watu ambavyo hawakudhania. Anaendelea tena kusema hivi, ikiwa paredi yetu ilivunja rekodi, why tushindwe hili? Msifadhaike hata kidogo, tuombe uhai tu, cause dhuluma huwa haina mwisho mwema, always haki hushinda, ni swala la muda tu. Kwa hiyo anamaanisha kama ameonewa. Alafu akaendelea hivi, NB sipoi hata tone na tabu iko pale pale, Anasema hapoi atatone na tabu iko pale pale, sana sana ndio itazidi na sana sana ndio itazidi, otherwise waje kuniua, labda mumuue, lakini atapiga kazi kama kawaida na tamasha litakwenda vile alivyodhamiria na watu ambavyo hamkudhania. Haya maneno na jeuri ya Haji Sunday Manara juu ya kufungiwa na kile anachokisema atakifanya juu ya kilele cha wiki ya mwananchi, tamasha la kisoka, tamasha la kimataifa, tamasha la kitaifa, tamasha la kilele cha wiki ya wananchi, tamasha la Yanga kuelekea msimu 2022 2023. Unalizungumziaje jambo hili? Share kwenye upande wa comment hapo kwenye comment section. See you next time. Bye bye.